Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 45. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari ule wa 45. Biblia yangu inaniambia ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai, Adamu wa mwisho ni roho yenye kuuisha. Narudia tena kwa faida yako wewe usiye na Biblia. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari ule wa 45. Nina dakika chache, kwa hiyo nisikilize kwa umakini na utulivu mkubwa. Biblia inasema ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai. Alafu ikaendelea kwa kusema Adamu wa mwisho ni roho yenye kuuisha. Wapo watu wawili wanaoongelewa mahali hapa. Wa kwanza ni Adamu ambaye Biblia inasema alikuwa ni nafsi iliyo hai, lakini wa pili ni Adamu aliyeitwa Adamu wa mwisho ambaye Biblia inasema ni roho yenye kuisha. Nataka niongee kwa habari ya watu wawili asubuhi ya leo. Adamu wa kwanza ambaye Biblia inamuita nafsi iliyo hai, huyu ni yule Adamu ambaye Mungu alimuumba akamweka katika bustani ya Edeni. Biblia inasema Mungu akampa na masharti, akamwambia matunda ya mti yote unaweza ukala isipokuwa matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Huyu ndio Adamu wa kwanza ambaye Mungu alimuumba mwanamke kutoka kwenye ubavu wake. Huyu ndio Adamu wa kwanza ambaye aliwapa wanyama majina, kila mnyama alimpa jina lake, kwa sababu alikuwa na akili ndani yake, kwa sababu Mungu alimpa ufahamu. Huyu ndio yule Adamu wa kwanza ambaye ilifika mahali akaona haitoshi, akaamua kula matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Biblia inaniambia kwamba Mungu alimwambia siku ile utakapokula hakika utakufa. Huyu Adamu alishindwa kuizuia njaa iliyokuwa ndani yake, alishindwa kuizuia kiu iliyokuwa ndani yake. Ikafika mahali Biblia inasema akala matunda ya mti ambao hakuruhusiwa kula. Biblia inaniambia alipokula, kuanzia pale Biblia inasema mauti ikaingia ulimwenguni. Ni kwa sababu ya huyu mtu mmoja. Leo wanawake wanazaa kwa uchungu, ni kwa sababu ya huyu mtu mmoja ambaye Biblia inamuita nafsi iliyo hai. Biblia inasema kwa sababu yake leo watu wanakula kwa jasho, ardhi inawazalia watu michongoma. Leo mambo yamebadilika, sivyo kama Mungu alivyokusudia. Ni kwa sababu ya Adamu wa kwanza ambaye Biblia inamuita nafsi iliyo hai. Haikuishia hapo, hata uzao aliyozaa, alizaliwa mtoto wake anaitwa Kaini, akavaliwa na roho ya uasi. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya baba yake aliyeruhusu mauti ikaingia ulimwenguni. Biblia inaniambia haikuishia hapo. Ilipofika katika kitabu cha Mwanzo sura ya 6, Biblia inasema Mungu aligairi. Kwa nini amemuumba mwanadamu? Ni kwa sababu ya uovu uliokuwa ukiendelea. Mungu akafika mahali akagairi moyoni mwake. Mungu akafika mahali akapata hasira ndani yake. Ni kwa sababu gani amemuumba huyu mwanaume ambaye analewa na gongo? Amemuumba huyu mwanaume ambaye analewa pombe. Ni kwa sababu gani Mungu alifika mahali pa kugairi? Biblia inaniambia kwa sababu maovu ya wanadamu yalikuwa yameongezeka na kile wazo alikuwa analiwaza moyoni mwake lilikuwa ni baya. Mungu wakati huo, wakati anagairi, bado alimuona mtu mmoja mwenye haki aliyeitwa Nuhu. Habari haikuishia hapo. Angalia uzao wa huyu mwanadamu jinsi ulivyozidi kuendelea. Ikafika mahali kwenye Mwanzo 11 wakataka kujenga mnara mpaka waifikie mbingu, wakizani ya kwamba unaweza ukamkaribia Mungu kwa sababu ya akili zako, wakizani ya kwamba unaweza ukafika Mungu alipo kwa sababu ya nguvu ulizonazo. Hawa watu Biblia inasema Mungu akavuruga ule usemi wao, kwa sababu pia alikuwa wazo zuri mbele za Mungu. Lakini haikuishia hapo, habari bado inaendelea. Kikazaliwa kizazi kipya cha Sodoma na Gomora, ambapo Zinaa ilitawala kama ambavyo leo zinaa imetawala. Watu wanazini mpaka na ndugu zao, watu wanaoa mpaka ndugu zao. Nisikilize kwa makini, leo zinaa sio jambo la siri tena. Kijana anaweza akazini na mwanamke akaja akakusimulia, kukuonyesha kwamba yeye ni maarufu, kukuonyesha kwamba amefanya jambo la kipekee. Oh, hiki kizazi cha Sodoma na Gomora walifanya zinaa, wakaoana wanaume kwa wanaume, wakawakiana tamaa wanawake kwa wanawake, usagaji ukaanza, ushoga ukaanza. Kama ilivyo leo, Biblia inaniambia kama ilivyokuwa siku za Sodoma na Gomora, watu walipokuwa wakiendelea kula na kunywa, watu walipokuwa wakiendelea kuoa na kuolewa, watu walipokuwa wakiendelea kusherehekea zinaa, ndivyo itakavyokuwa siku ya mwana wa Adamu. Katika nyakati zote Mungu kuna watu aliwaokoa. Na moja nataka kukueleza, katika nyakati zote Mungu alikuwa na mpango. Wakati wa Nuhu Mungu alikuwa na mpango uliokuwa safina. Wakati wa Lutu wa Sodoma na Gomora, Mungu alimtumia Lutu kuwatangazia watu. Mungu alikuwa na mpango. Mungu wetu ni Mungu asiyependa kuwatesa wanadamu, lakini wanadamu wa nyakati zote walionekana kufanya mioyo yao migumu. Sasa acha nikueleze, yupo Adamu wa mwisho ambaye Biblia imesema anaitwa Adamu wa mwisho, sio Adamu wa pili, sio Adamu wa tatu, ni Adamu wa mwisho. Mbingu zilikaa zikaona sasa tunahitaji mpango wa mwisho tu, hatuhitaji kujenga safina tena, hatuhitaji kumtoa mtu kama tulivyomtoa Lutu, hatuhitaji kufanya jambo lingine, lakini tunahitaji kumtuma huyu mwana wa pekee. Biblia inasema Mungu amemtoa mwana wake wa pekee anaitwa Adamu wa mwisho. Yeye ni roho yenye kuuisha. Kwa nini ni roho yenye kuuisha? Kwa sababu miili yetu ilikufa kwa sababu ya dhambi. Mahali pengine Mungu anasema una jina la kuwa hai lakini umekufa. Kwa nini umekufa? Dhambi imekuua, dhambi inaua, dhambi inaua. Katika kitabu cha Warumi sura ya 6 mstari wa 23, mshahara wa dhambi ni mauti, mshahara wa dhambi ni mauti, mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa sababu ya dhambi Mungu anaona watu wamekufa. Nisikilize kwa makini. Biblia inasema akatuma Yesu Kristo kwa ajili ya kuwahuisha wanadamu. Huyu Yesu Kristo alipokuja, nimekwambia ndio mpango wa mwisho. Mungu akasema safari hii nitadili na magonjwa yao yote, safari hii nitadili na huzuni zao zote, safari hii nitabeba masikitiko yao yote, safari hii nitawapa nguvu ya kushinda dhambi, safari hii nitatafuta watu watakaoniabudu katika roho na kweli. Biblia inasema huyu Yesu Kristo alikuja ili awaokoe watu wake na dhambi zao. Ukiachana na habari ya magonjwa, Yesu alipigwa ili sisi tupone. Yesu alipigwa ili wewe upone. Kansa iliyo ndani yako ina majibu leo. Yesu ni jibu la ugonjwa ulio ndani yako. Yesu ni jibu la kiu ya dhambi iliyo ndani yako.
Amen.
Yesu ni jibu.
Amen.
Ana uwezo wa kukata kiu ya zinaa, ana uwezo wa kukata kiu ya dhambi.
Amen.
Akiingia ndani yako, Biblia inaniambia ya kale yote yanapita, yaliyokutesa yanapita, yaliyokusumbua yanapita, yaliyokuenea yanapita.
Ndio. Ya kale yote yanapita. Ndio.
Na sio tu magonjwa wala sio tu dhambi. Biblia inasema kwenye Wakolosai 1:13 ya kwamba yeye alituhamisha akatutoa katika ufalme wa giza. Leo pia kwa sababu ya Adamu wa mwisho, Mungu ana uwezo wa kukutoa katika vifungo vya giza vinavyokutesa.
Amen.
Usiku haulali, unaandamwa na ndoto mbaya.
Amen.
Usiku haulali, wachawi wanakuchezea. Yesu ni jibu mchana wa leo. Yesu ni jibu mchana wa leo.
Amen. Amen.
Yeye ni roho yenye kuuisha.
Yes.
Yesu ni jibu. Ana uwezo Kukufungua, ana uwezo wa kukusaidia. Biblia inasema ya kwamba ukimwamini, ukimwamini utaokoka, ukimwamini utapona, ukimwamini mchana wa leo utasamehewa dhambi, ukimwamini mchana wa leo utawekwa huru, ukimwamini mchana wa leo jina lako litaandikwa katika kitabu cha uzima.
Amen.
Mungu ana mpango mwingine tena, haupo mpango mwingine tena. Biblia ndiyo maana inasema ya kwamba anayemkataa Yesu Kristo tayari amekwisha kuhukumiwa. Maana yake ni kwamba Mungu ana mpango mwingine tena mbali na Yesu Kristo. Ukimkataa Yesu Kristo, ipo hukumu ya kutisha inakuja. Biblia inaita kuwa ni ghadhabu ya Mungu. Biblia inasema usiudharau wingi wa wema wake unaokuvuta upate kutubu. Usidharau wingi wa wema wa Bwana, usidharau huruma za Mungu ambazo leo zinakuita utoke kwenye zinaa, utoke kwenye ulevi, utoke kwenye ushirikina, utoke kwenye uchawi. Yesu anakuita, usidharau wema wake, maana ipo ghadhabu ya Mungu kwa wale wanaomfanyia jeuri Roho wa neema.
Amen.
Ipo ghadhabu ya Mungu kwa ajili ya wale wanaomfanyia jeuri Roho wa neema. Biblia inaniambia kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 10, yeyote anayemfanyia jeuri huyu Roho wa neema, ipo ghadhabu ya Mungu kwa ajili yake. Ghadhabu ya Mungu. Ipo siku inakuja, ipo siku inakuja, zinaa haitakuwa dili tena, kama ambavyo leo unaona zinaa ni dili, kama ambavyo leo unaona ulevi ni dili. Ipo siku inakuja, hiyo siku Biblia inaniambia hautafurahia hiyo dhambi uliyozoea kuifurahia. Starehe ya dakika 20 inayoendelea kukudanganya, unamshushia suruali kila mwanamke. Starehe ya dakika 50 ya dakika 10 inayokudanganya, unatembea na kila mwanaume. Ipo siku inakuja, Biblia inaniambia siku hiyo utakutana na hasira ya Mungu, na waliotenda dhambi kama wewe, Mungu hatawaonea huruma, watatupwa katika lile ziwa la moto. Ziwa la moto hujaandaliwa wewe. Mathayo 21:25-41, Biblia inaniambia ile ziwa la moto, ile jehanamu ya moto ameandaliwa shetani na malaika zake, haikuwa kwa ajili yako, lakini utaenda kama ukimkataa Yesu Kristo, lakini utaenda kama ukikataa kuosha dhambi na Yesu Kristo, lakini utaenda kama ukikataa kumwamini Yesu Kristo, utaenda, utaenda.
Amen.
Mungu atakuonea huruma kwa sababu wazazi wako walikuwa wakali, kwa sababu ndugu zako walikuwa wakali, hawakutaka kusikia kwamba wewe unataka kuokoka. Mungu atakuonea huruma. Mimi napata hasira, baba mzima ana miaka 40 anakula ugoro wa shilingi 200, alafu na jehanamu unaenda kwa sababu ya ugoro wa shilingi 200. Una akili kweli wewe? Nataka mchana wa leo ufikirie vizuri kabla hujarudi kwenye baa yote jioni ya leo, ukatoa 1500 unywe pombe ambayo itakuharibia maini na siku ya mwisho jehanamu unaenda. Kwa nini hela zako usitumie kufanya mambo mazuri? Kwa nini usitumie kusaidia watoto hata yatima? Kwa nini usitumie hata kuendeleza maisha yako na ndugu zako? Starehe unaifurahia leo ina mwisho, ina mwisho. Mungu alipomleta Adamu wa mwisho, lengo lake ni kwamba yeyote atakayeponea chupuchupu safari hii, yeyote atakayeponea chupuchupu safari hii ataondolewa katika hii dunia ambayo ina machozi, ambayo ina tabu, ambayo ina magonjwa. Yeyote atakayeponea chupuchupu kwa kumpokea Yesu Kristo, kuna mji ameandaliwa, yapo makao kwa ajili yako. Siku hiyo Biblia inaniambia utafuta machozi, sio watu watakufuta machozi. Atakayekufuta machozi ni Mungu mwenyewe, atakufuta machozi Yesu Kristo. Siku hiyo utapata nafasi ya kukaa karibu naye. Siku hiyo utapata nafasi ya kumuuliza maswali. Ipo nafasi imeandaliwa kwa ajili yako.
Iwapo utampokea Yesu Kristo, ipo nafasi imeandaliwa kwa ajili yako. Iwapo utamkubali Yesu Kristo, ipo nafasi kwa ajili yako. Iwapo utakubali Yesu aingie ndani yako mchana leo, ipo nafasi kwa ajili yako.
Amen. Amen.
Utakapompokea, hata malaika mbinguni watashangilia, wataacha kufanya wanachokifanya kwa sababu wanaijua thamani yako. Wataacha kufanya wanachokifanya kwa sababu wanajua haikuwa jambo rahisi wewe kumkubali Yesu Kristo katika dunia ambayo inabaa kila eneo, katika dunia ambayo ina vishawishi vya dhambi kila mahali. Yesu Kristo atakupatanisha na Mungu, atakupatanisha na Mungu.
Amen.
Nataka nimalizie kwa kukuambia kwamba Yesu anakupenda. Yesu anakupenda. Ningekuwa naijua kwa Kimasai ningesema ili unielewe vizuri.
Amen.
Yesu anakupenda. Wazungu wanasema Jesus loves you. Yesu anakupenda. Mbali na kwamba umekuwa mlevi kwa miaka, mbali na kwamba umekuwa mzinzi kwa miaka, mbali na kwamba umefungwa na nguvu za giza kwa miaka, mbali na kwamba hauna hela, ndugu zako wanaweza kukukataa kwa sababu hauna hela. Ndugu zako wanaweza wakaacha kukusikiliza. Hata siku hizi kumekuwa na utani unasema ukiwa maskini hata kwenye kikao cha ukoo ukitaka kuchangia wanaona unataka kuleta fujo. Yesu Kristo ana uwezo wa kukusikiliza iwapo utamgeukia mchana wa leo.
Amen.
Yesu Kristo ana uwezo wa kukupokea iwapo utampokea mchana wa leo.
Amen.
Hakuna dhambi asiyoweza kukusamehe. Ni kweli umeua, lakini ukigeuka sasa hivi Yesu anakuondolea. Biblia inasema ya kale yote yanapita, haijalishi ukubwa wake, haijalishi madhara yaliyowahi kutokea kwa sababu ya maisha yako ya dhambi, yote yatapita, na tazama, Yesu atakufanya kuwa kiumbe kipya.
Amen.
Nataka niombe na wewe ambaye unasema nipo tayari, nataka nimpokee Yesu Kristo. Nataka Yesu Kristo akate kiu ya dhambi ndani yangu. Nataka Yesu Kristo akate kiu ya zinaa ndani yangu. Nipo tayari kuomba na wewe. Hapo ulipo, kama unaweza ukainamisha kichwa chako, inamisha. Nimesema kama unaweza inamisha. Wakati umeinamisha kichwa chako, angalia ndani ya moyo wako. Jiulize, Yesu Kristo akija wewe utaenda? Kuna watu lazima wabaki. Nakwambia ukweli, kuna watu lazima wabaki. Kuna watu lazima watabaki, wale waliomkataa Yesu Kristo. Moyo wako unakusudia kwamba Yesu Kristo akija wewe uende. Hakuna mtu mwenye mchepuko anaenda. Hakuna mlevi atakayenyakuliwa na sisi mawinguni. Nataka niombe na wewe sasa. Omba pamoja nami sala hii. Sema, ee Bwana Yesu, mchana wa leo nimelisikia neno lako
Ee Bwana Yesu, mchana wa leo nimelisikia neno lako
ya kwamba wewe ndio mpango
ya kwamba wewe ndio mpango
ambao Mungu ameuandaa kwa ajili ya uponyaji wangu, kwa ajili ya ukombozi wangu, kwa ajili ya kufunguliwa kwangu,
ambao Mungu ameuandaa kwa ajili ya uponyaji wangu, kwa ajili ya ukombozi wangu, kwa ajili ya kufunguliwa kwangu,
kwa ajili ya kusamehewa dhambi kwangu.
kwa ajili ya kusamehewa dhambi kwangu.
Ee Bwana Yesu, ninakuomba kuanzia sasa, ingia ndani yangu, kausha kila kiu ya dhambi,
Ee Bwana Yesu, ninakuomba kuanzia sasa, ingia ndani yangu, kausha kila kiu ya dhambi, nisamehe makosa yangu, niondolee uovu wangu katika jina la Yesu.
nisamee makosa yangu, niondolee uovu wangu, katika jina la Yesu. Kuanzia sasa, ee Bwana Yesu, nitaitii sauti yako.
Kuanzia sasa, ee Bwana Yesu, nitaitii sauti yako.
Ninampokea Roho wako Mtakatifu akaendelee kunifundisha kuanzia leo, akaendelee kunikumbusha kuanzia leo, akaendelee kuniongoza kuanzia leo,
Nampokea Roho wako Mtakatifu akaendelee kunifundisha kuanzia leo, akaendelee kunikumbusha kuanzia leo, akaendelee kuniongoza kuanzia leo,
ili niweze kuishi maisha matakatifu, ili niweze kukupendeza kila siku, katika jina la Yesu, amen.
ili niweze kuishi maisha matakatifu, ili niweze kupendeza kila siku, katika jina la Yesu, amen.
Nataka ujenge imani hii ya kwamba Yesu